La Mzuguni. Maji hata kuwepo available muda wote. Nenda India, India ukifika hivi biashara unapata. Mimi nilikaa Morogoro manager wa TANESCO. Na kuna skimu kama iko pale Dakawa. Walikuwa wateja wangu wakubwa sana na kila siku wananipa bili yangu kwa mwezi, lakini transformer iko pale. Twende nini biashara? Ndogo hiyo. Sisi chini ni nani unaweka hapo, unaterminate hapo. Unaterminate, unavuta ndefu hapo, unaterminate hapo, unafanya hacking yako ya ile nani ya transformer, unarani underground cable, ndio?
Ile aliyo modify ya nani na ile ya nani mota zenyewe ndio hii.
Kwa sababu hii nadhani ndio mnatumia kuwasha hii. Ndio ilikuwa mna vary resistance. Ukiwasha ndio wewe ndio sana unapoteza mababa. Una miaka mingapi wewe?
Hii ni soft, na miaka kama 10 na
10 na nini ni ile ya sasa hivi au ni ile ya zamani?
Hii ya
Ni ile ya zamani ndio maana najua naosha kwa.
ndio hiyo hapa na
ile pale ile ilikuwa ya zamani, lakini moja
Alafu unairudisha.
leo ilikuwa kama
Hii sio ndio ilikuwa inaingiza umeme. Hii kama ndio ilikuwa inaingiza umeme. Baru. Hebu hapa kuingiza umeme ni hapa na mitako ya mwaka 47 ile bwana.
Ngoja tumalize hii
Unaona? Hii ndio mita ilikuwa inasoma umeme hii.
Unasemaje msomi?
Nasema nadhani ndio kama ilikuwa inaingiza umeme. Kwa hiyo kwa hiyo.
Eh,
Wanaipiga meno lakini.
inapigwa meno
Inabidi wapige meno umeme.
au umeangalia tu
Alafu ina mwaka ngapi? 65 ngapi? Sai.
zamani ilikuwa ni
Kubwa. Hakuna umeme hapo hapo.
Hamna.
Lakini hapo kama ni kuleta inabidi afanye wiring
Ina maana kama inakaa kule kama hiyo imeshindwa kwa njia hiyo inabidi waya kama huo.
Lakini sasa hizi imefungiwa yote iko pale nje.
Na sasa fungua
Kama
Itatumika ile kule.
hii japo nayo sasa ingine inaonekana nayo
Ile kule. Ila alafu ile ni kebo lakini ile mita tu direct. Inatakiwa iwe si nani ya kutumia CT.
mpaka pale.
Kwa hiyo sasa ngoja niulize swali lingine. Hii moto inatumika nini?
Ile ni ya maji ya maji ni ndogo na kama
Ya maji ya kawaida. Kwa hiyo ina pump lakini haina tatizo likiwa haina tatizo sababu hii ni
ni ndogo.
80. Ndio.
Angalia
Kwa hiyo na pump ya maji ya kawaida hii. Ndio inakuja na inapita hapa.
Tulitaka tupeleke maji kule, tukahangaika na huo umeme uliopo unaweza kusukuma. Sema mabomba yale ya lakini hapo ina maji kiwasha
Moja inakufa hapa. Hapo na ingine.
nyingine inakaa hapa na nyingine inakaa.
Ingine ndio kwa sasa na inakaa. Kwa maana yake ndio umeme
Ina maana ukitaka kutumia zile unafungua hapo na unaweka mota yako hapo basi.
Sina start inaenda juu zaidi.
Laini sasa.
No, diesel kwa diesel kwa mwezi unatumia shilingi ngapi?
Hii inakuwa ni kwenye hiyo
Milioni ngapi?
Masaa 8
Sio 40.
hiyo ina 55.
na bado haina nguvu sasa hata kusukuma maji. Na maana kwa kama sasa hii
Kwa hiyo 55 ngapi hapo?
Ile 55.
Hii moja.
kwa hiyo
Na lita moja shilingi ngapi?
Fanya 2,000.
Hii na hii.
Kwa hiyo 200,000 kwa siku.
Kwa hiyo fanya ngapi?
Mimi kwa shilingi mbili kutengeneza pampu. Maana pampu sasa hivi imetumika.
Ile maji bovu ile.
Yaani hapa hela zilizotumika kutengeneza hii ni sawa na kununua nyingine mpya.
Hii nalo imefanyaje hii?
Mpaka Watanzania wakakutengeneza
Hii moja hii maana
Au mlinunua zikiwa mbovu na zenyewe?
kutumia mashini miaka 10. Sio mchezo.
Yaani hapa
Maana kama tunaongelea umeme
hapa ni ST tu ije. Hapa ni ST. Hapa inakuwa ina sola 315 hapo. Wamtafute fundi wao. Fundi wenu anaitwa nani wa Mungu?
Bwana yuko Kilombero Sugar yule.
Wewe simu yangu alafu baadaye unipigie simu ya
Yuko anafanya installation kwenye umeme wa viwandani, viwandani yule.
Sawa.
Ni tegemeo kubwa sana kwenye viwandani K2.
Yuko Ketu sasa hivi.
Mimi nadhani sasa cha msingi hapa jamani ni kwamba sisi tunajipanga kuwaletea umeme mkubwa mpaka hapo kama anavyosema mkurugenzi.
Kweli.
Sasa nyie mjipange sasa kujiandaa kwa upande wenu, maana sisi umeme tutaufikisha wapi? Kwenye mita tu. Hayo mengine sasa yatabaki hapo, lakini kimsingi ni kwamba tunajipanga kuwaletea umeme. Ukishafika ni nini kinachorekebishwa humu ili muweze kupata nini? Tena sio transformer ije ifungwe hapa ikae mwaka au miezi 6 alafu mkianza.
Mzee, yani tulikuwa tena tunaongea na mwenyewe kwamba tunaambiwa kilimo na maana tarehe Jumamosi ijayo tunakuwa na budget. Na maana budget ikianza tunaanza kulima. Ina maana tukianza kulima sasa huo umeme tulikuwa tunaulizia tena sasa hivi.
Hapa mtu unapita tu kule chini kule.
Kwa mbali kwenye miembe pale
Kwa hiyo mtu umefanya kutolewa huko juu.
kuna unaona kwenye kiwanda pale kuna pipe iko
Kwa ile kwa kule kuna mahali inaingia kwa port yale maji au kwa kule mtu.
Wataalamu wameshaona mzee
kule pipe zinatekwa kwenye hakuna pambu inayovuta
watawanyika kwenyewe jinsi ya
Kwa hiyo
maji
kuweka
overflow hapa ameweka spillway ya huko ambayo yana
na
kuna maji pipe zinapania yakiwa yamezidi, yakiwa
Kwa sababu ile
na mkandarasi
mengi
yanapo.
akija
yakipungua yanakaa yanatulia.
Wale Mchina alifunga nani kwa juu.
Hiyo Mchina zamani ya maana yeye bajeti alikuwa anafunga
sawa, kishaleta
Yes. Ili tuongee na REA juu ya
Kwa hiyo hili tuta
Ingia NORAD. NORAD si ndio inaanza
fanya lolote lakini hii ingie NORAD.
Mimi nafikiri sisi Jumanne tutakuwa Unajua naambia kwa sababu Jumanne sisi tutakuwa
Mimi nimeshamwambia pale hapa ni umbali gani?
ni mita 700. Tumeshapima hapa.
Mita 700 ziko ndani ya kilomita 1 na
Transformer
Mita 700.
NORAD, yaani hii sio ya kusubiri ile
Mita 700.
sio tayari.
Kwa by Jumanne sisi data zitakuwa kwa sababu nafikiri it's not a big right. Sisi tunawaandikia tu gharama kama kilomita zile nini vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika basi. Kwa hiyo mimi nafikiri Jumanne sisi tutakuwa
Na Msofe nimeshamwambia ni identification ya NORAD, sio nini.
humu wanapata samaki gani? Kambale.